Tupo kwa ajili ya tukio muhimu sana la kuorodhesha hati fungani ya NMB ambayo ukweli tumepata idhini ya kuuza kwa wananchi, na hii hati fungani ilikuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 25. Sasa leo tunayo furaha kubwa sana kuwa pamoja na wenzetu wa soko la hisa la Dar es Salaam, yani DSE, na mamlaka ya masoko ya mitaji, yani CMSA, kuorodhesha rasmi kwa 100% kabisa fedha zote tulizozipata kutokana na mauzo ya hati fungani yetu ya NMB. Ndugu mgeni rasmi, mauzo ya toleo la tatu la hati fungani ya benki ya NMB yalifunguliwa tarehe 10 mwezi wa Juni mwaka 2019 na kufungwa tarehe 8 mwezi wa Julai mwaka 2019. Hapo utaona ilikuwa ni kipindi cha mwezi mmoja kamili. Lakini kwa kipindi hiki benki ilifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 83.3 ikilinganishwa na bilioni 25 ambazo zilikuwa zimetarajiwa kukusanywa. Naomba pia nitoe taarifa kwamba hati fungani hii kama mkurugenzi wa Dar es Salaam Stock Exchange alivyosema, ilipokea maombi 2264, lakini kati ya maombi hayo 14 tu ndio yalipitia kwa madalali wa soko la hisa. Maombi 2250 yamepitia kwenye matawi yetu ya benki ya NMB. Nadhani hili pia ni jambo la kujivunia sana, lakini pia ni jambo la kushukuru sana kwa sababu hii inaonyesha imani kubwa ambayo Watanzania wanayo kwa benki ya NMB. Niseme kwamba hii ni mara ya kwanza kwa hati fungani kupata mafanikio makubwa namna hii, na hii ni historia kubwa katika soko la mitaji hapa nchini. Lakini kama nilivyosema mwanzo, hii yote inadhihirisha imani kubwa ambayo wawekezaji wanayo kwa benki ya NMB, lakini pengine sio tu kwa benki ya NMB, lakini pia kwa soko la mitaji la Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania sana kwa kutuamini na kuweza kuiweka benki ya NMB kama benki namba moja katika soko la mitaji Tanzania. Asanteni sana.
Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana kwa sababu ni siku ya kihistoria, na kama ambavyo ameeleza kaimu afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB, kuna mambo makuu matano ambayo nitaelezea wakati tunaendelea, lakini haya ni mambo makubwa ambayo ni vyema umma wa Tanzania ukaelewa. Kwanza, hatifungani hii, toleo la hatifungani hii ndio linakuwa toleo kubwa lenye mafanikio makubwa kuliko ambayo yamewahi kutokea katika sekta ya masoko ya mitaji kwa hati fungani zinazotolewa na taasisi, yani corporate bond. Kwa hiyo hii ndio corporate bond kubwa ya kwanza Tanzania. Pili, ni corporate bond ya kwanza yenye wawekezaji wengi kuliko wote waliowahi kutokea katika uwekezaji wa hati fungani, ambapo 99% ya wawekezaji ni wawekezaji wadogo wadogo. Tatu, hii ni hati fungani ambayo 99.5% ya wawekezaji wote ni wawekezaji wa ndani. Kwa hiyo tuna kila haja ya kujipongeza ya kuona kwamba kwanza wawekezaji wadogo wadogo wa ndani wanaweza kushiriki katika kuchangia kujenga uchumi Wa taifa letu. Napenda kutoa wito kwa benki za biashara pamoja na benki za wananchi kutumia fursa zilizoko katika masoko ya mitaji ikiwemo kuuza hati fungani, kwa kuwa tumeona mafanikio ambayo NMB imepata. Kwa hiyo tunatoa wito na rai kwa benki zote hapa nchini ambazo zina mahitaji ya kuweza kuongeza mtaji wake kuweza kutumia fursa zilizoko katika masoko ya mitaji kuweza kupata kiasi cha mitaji ambacho kitasaidia kuwahudumia wananchi zaidi, hasa wananchi wadogo wadogo na wajasiriamali nchini kote.